Ni mara kibao umesha kuingia kwenye mitandao ya kijamii hasa TikTok, Facebook, lakini pia na Instagram na mitandao mingine, ukakutana na video kama hii.
Mlango ni mkubwa kuliko kufuli, kufuli ni kubwa kuliko funguo, lakini funguo ndogo inaweza kufungua nyumba. Ndivyo ilivyo katika maisha.
Lakini sasa kabla tujaendelea, hakikisha umenifollow, umelike video hii, lakini pia umesave kwa ajili ya kutumia katika siku zijazo, pia share na wengine waweze kuona elimu kama hii ninayokufundisha leo. Sasa kuna hii AI ambayo inaitwa Grok. Hii AI bana ni nzuri kwa kuweza kutengeneza picha lakini pia na video. Unaweza ukaupload picha yako na ukaifanya kuwa video hapa hapo kwa urahisi zaidi kwa kutumia simu yako. Nenda kwenye Play Store au App Store, download hii application inaitwa Grok, kisha ifungue na uweze kuanza kuitumia. Mfano mimi leo nitakutengenezea picha hii hapa. Nitafungua application ya Grok, kisha itakuja sehemu kama hii hapa. Hapa ni kwenye kucreate video, lakini pia hapa ni kwenye kuedit picha. Mimi nitaingia hapa kwenye edit image. Nitachagua image yangu ambayo nataka kuitumia, mfano hii hapa, nitaiupload, lakini pia hapa chini ninaweza nikaandika kitu chochote. Mfano naandika drive the car. Umeona? Nimeandika drive the car. AI hii itanitengenezea picha mbili ambazo zitaonekana akiwa ndani ya gari. Umeona?
Oh my God.
Mfano picha hii hapa ipo ndani ya gari, unaweza ukaiangalia, hii ipo ndani ya gari, lakini pia na hii ipo ndani ya gari. Sasa tumia yoyote hapa ili kuweza kutengeneza video yako. Uta click hii hapa, ukija hapa kwenye video itaweza kugenerate kwa sababu tumeshaweka maneno mwanzo, itaanza kutengeneza na utapata clip yako. Ngoja ianze kutengeneza hapa. Haitachukua muda mrefu, itahesabu asilimia hapa kama unavyoona zinakimbia kwelikweli ili kuweza kupata video yako.
Surprise!
Wow! Hayo ndo matumizi extra ya AI. Kwenye application hii pia unaweza kutumia picha mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza brand yako. Mfano kama wewe ni mtu wa vipodozi, mfano wewe unauza nguo, lakini kama unaweza kuuza bidhaa yoyote ile mtandaoni, unaweza ukaifanya picha kuwa katika mfumo wa video, na wewe utakuwa umeweza kutengeneza picha yako ikawa katika muundo wa video kwa urahisi na popote ulipo kwa kutumia tu simu yako ya mkononi. Na hivyo ndivyo namna ambavyo unaweza kufanya kuweza kubadilisha picha yako kuwa katika mfumo mzuri wa video.